Na ninaomba tu nizungumze kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu ya kwamba niwarudishe kidogo nyuma Watanzania wote. Ikumbukwe tu mama alipokea nafasi hii katika mazingira magumu sana. Binafsi nilijiuliza hivi itakuwaje, lakini mama huyu na Watanzania wote walijiuliza hivi itakuwaje? Majibu ni sisi wenyewe tunayaona kwa macho yetu, tunaona mama ambavyo anaendelea kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nilieleze bunge hili tukufu, kuna miradi ya kimikakati ambayo tayari ilikuwa imeshaanzishwa na mtangulizi wake, na sisi kama Wanageita tuna kauli yetu, tunasema hakuna kilichosimama. Na uzuri mkuu wangu wa mkoa yupo na anaendelea kusisitiza, sisi kama Wanageita hakuna kilichosimama. Mheshimiwa Spika, naomba tu nieleze kwamba mimi binafsi niko kwenye kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, nimetembea mwenyewe kwa macho yangu bila kusimuliwa na mtu. Kwa macho yangu mradi wa SGR mama alikabidhiwa ukiwa na kilomita za miraba 700, lakini sasa hivi Mheshimiwa Spika ni zaidi ya kilomita 2000. Nani kama Samia Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, binafsi nakumbuka nilichangia hapa bungeni nikaomba swala la watendaji wa kata wapewe posho, lakini wapewe pikipiki. Jamani, pikipiki mimi mwenyewe dada yangu Kairuki alinipa mwaliko, nilienda kukabidhi pikipiki 916. Lakini kwa kipindi kidogo tu dada yangu Kairuki ambapo ametoka kupewa sasa donge nono na mama tayari ameshakamilisha. Hiyo spidi ulionayo dada Kairuki, ni kuombe endelea na spidi hiyo hiyo, na kila mbunge hapa, mbunge yeyote anakuja na kueleza tatizo lake, unamsikiliza, usigeuke nyuma, chapa laba, endelea Mheshimiwa Kairuki. Mheshimiwa Spika, ninaomba univumilie kidogo. Nilisema kwamba leo nikipata nafasi hii lazima niitendee haki. Mheshimiwa Spika, nikaenda mbele zaidi. Sisi watendaji wa kata tulikuwa tunapita tunachangisha michango ya madarasa. Mheshimiwa Spika, rais huyu huyu aliweza kutoa fedha za madarasa 23,000. Mheshimiwa Spika, watendaji wamefanya kazi katika mazingira mazuri, hata likizo walipata, walikuwa hawapati likizo kwa sababu ya kwenda kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana rais wangu kwa namna ambavyo anaendelea kuona sekta ya elimu hii. Lakini niombe waziri wangu Kairuki, ninakuomba sana, kuna madarasa ambayo wananchi wamejenga kwa fedha zao za mfukoni.